Support yao waje kwa wingi na tuamini, kwa sababu tuna ndio kweli wanadeni na sisi kama wachezaji tunalijua hilo. Kwa hiyo tutaenda pale kwa ajili ya ushindi tu, hakuna chingine, iwe mbichi iwe mbivu. Kesho ni ushindi kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Swali moja la mwisho.
Okay, ni muda mrefu pengine hamjafika hatua kubwa sana katika michuano hiyo ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho. Naitamani robo fainali.
Tunaitamani na pia hatutamani robo finali, tunaitamani hatua ambayo inafuata, kwa sababu tunaamini tunaweza na tunaweza kweli. Kwa hiyo ni jambo, ni swala la muda tu.
Asante. Asante. Ah, samahani.
Dakika moja ya picha tafadhali kwa wale ambao wanahitaji picha. Yes, kwa niaba ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Real Bamako, tunatamani kusikia kutoka kwenu. Karibu.
Nashukuru Mungu mpo salama na weka salama, na pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote tuko vizuri, tuna morali na tupo kiakili, tuko vizuri. Isipokuwa leo asubuhi tulipata taarifa mbaya kupitia mwenzetu hapo Salum Abubakar Shwaboy kufiwa na mwanawe, lakini ili kuweza kumfariji, kuweza kuwa naye pamoja kipindi hichi kigumu, ni lazima tushinde mechi yetu ya kesho kwa uwezo wa Mungu, ili kuweza kwenda naye vizuri katika kipindi chake hichi kigumu. Tuko vizuri kwa mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu, tunasubiri time tuende kufanya kazi yetu
Maswali kama yapo. Yes.
na kujiamini tunapokuwa katika pichi na kujua labda nini tuna focus na nini tunataka katika mechi. Kikubwa anatuambia tu haya ni mashindano na yanaweza kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa hiyo na utulivu katika mechi. Ni hivyo tu labda.
Yes.
Okay.
Unajua kiupana zaidi kwenye swala la set piece au corner ni swala la wachezaji wote, sio mabeki tu wala sio mastriker. Ni swala la wachezaji wote kwa sababu tunakuja tunakuwa man to man, tunakuwa wengi. Kwa hiyo ni umakini na kuwa na man to man kuanzia mwanzo hadi mwisho wa tukio. Sio tunakuwa man to man kwa mwanzo, mwisho anakuwa mtu anakukimbia. Kwa hiyo hili tumejipanga vizuri na tumeona hii cha kwetu imekuwa ni changamoto kipindi hichi hapa. Tunahakikishia na tunaweza tumelifanyia kazi vizuri kwamba hatuweza kujirudia tena kwa sababu tumeelewa hii shida na mwalimu amelifanyia kazi kwa ukubwa na bado tunaendelea kufocus nalo kama wachezaji, basi hatutajirudia tena kwa sababu tumeshaona shida inakuwa wapi, lakini sisi tumejipanga vizuri kwa hilo.